Akizungumza katika kongamano la vijana lililoandaliwa na Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA kupitia mradi wa Paza Sauti, amesema vijana ni tegemeo kubwa la taifa la kesho, hivyo ni vyema wakapewa nafasi ya kuzungumzia matarajio yao. Bi Fatma amesema vijana wamekuwa wakitumuliwa katika ngazi mbalimbali, lakini wamekosa kutimiza malengo yao licha ya kuwepo kwa fursa nyingi ambazo hawafaidiki nazo kwa vile sauti zao hazisikiki.
Kwa hiyo kama unataka kufikia malengo yako, lazima uwe na mikakati madhubuti, si tu ya kukurupuka kwamba leo unataka hili liwe, unategemea kwamba unapanga tu mwenyewe njozi zako. Lazima tupange kisayansi. Ni imani yangu kwamba wazee wetu wamejitahidi kutupatia elimu.
Mkurugenzi wa ZAFELA Jamila Mahmud amesema lengo la kuwepo mradi huo ni kuona vijana wanashirikishwa katika ngazi mbalimbali na kuona tatizo la ajira linaondokana kwao iwapo watajiingiza katika kazi za ujasiriamali.
Ambao lengo lake ni kumsaidia kijana kutoa sauti yake ili asikike na sauti ifike mbali, ili sasa aweze kusikilizwa na kupatiwa yale mahitaji yake muhimu ambayo anayahitaji, yakiwa katika masuala ya ajira, masuala ya ushirikishwaji katika ngazi za maamuzi.
Nao washiriki wa kongamano hilo Habiba Suleiman na Hamisi Ali wamesema kongamano hilo limewapa ujasiri wa kujiamini katika kuzitumia fursa za ajira zilizopo ili kufikia malengo aliyojiwekea.
Kwa sababu vijana wengi wanategemea kuajiriwa na serikali. Kwa hiyo kwa kuleta hii semina na vijana kupata elimu kuhusiana na masuala ya ujasiriamali, kwa hiyo imetusaidia angalau vijana wanakuwa na hamasa ya wao kujiajiri wenyewe.
Labda mimi wito kwa vijana ambao leo wamo humu ndani wanapata mafunzo, waweze kuwa ni agent kwa vijana wengine, kwamba kutoka hapa ya mafunzo si kwenda kuweka katika tu akili au katika makaratasi, hapana. Watoke kwenda kufikisha ujumbe ule sahihi ambao ZAFELA anautaka. Kwa mfano, kuna mada tumezisikia ndani zimo, vijana katika ajira, vijana katika ajira juu ya masuala mazima ya masoko. Unajua asilimia kubwa ya vijana ambao wa leo walivyo ni wanategemea, kwa mfano fulana anauza pilipili na mwingine akauze pilipili.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.